Tumepokea habari ambazo ni za kuhuzunisha kidogo, habari kutoka kwa mchekeshaji Clam Vevo ambaye amepata ajali huko akielekea mkoani, nafikiri katika kazi zake za uchekeshaji ama kazi zake za kutafuta location kwa ajili ya kazi zake mpya ambazo zinaendelea. Utafahamu kwamba Clam Vevo sasa hivi amemake headlines kupitia filamu ama tamthilia yake ya Best Friend ambayo sasa hivi I think ipo kwenye episode ya 5 hivi. Clam Vevo ni moja ya comedian maarufu ambaye amechipukia kwa muda mfupi na amejizolea umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii kwa aina yake ya kutengeneza content za vichekesho na vitu kama hivyo. Sasa ukitizama kipande hiki cha video ambacho tumekuwekea hapa, ndio kipande ambacho Clam ameonesha namna ambavyo tukio limetokea huko na gari yake aina ya Harrier imebondeka, imeharibika. Ukitizama vizuri, vioo vimetoka vyote, tairi za nyuma zimeharibika kabisa. Lakini pia tukimtizama namna ambavyo anaongea Clam, utamwona ni mtu ambaye ana uchungu mkubwa. So Clam amepata ajali hiyo mbaya barabarani wakati akisafiri kuelekea huko mkoani. Sasa habari njema ni kwamba watu ambao walikuwa wameambatana naye, kwa maana waliokuwa ndani ya gari hilo, wote wametoka wakiwa hai, pamoja na yeye ambaye hakuna sehemu yoyote amejeruhiwa. Pengine ni maumivu ya mtikisiko wa gari kutokana na namna ambavyo motion ya gari ambayo ilikuwa inatokea wakati wa tukio hilo. Sasa msikilize Clam akizungumza kutokana na tukio hilo ambalo limeweza kutokea huko katika safari yake huko mkoani. So endelea kutuni Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili, kuhusiana na ajali hii ambayo ameipata Clam. Mimi ni Voice of Siraji, hapo umetuni Mwendokasi TV.
Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona, yeah, kama unavyoona kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu.